للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ikhwa wal akhawat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu, ambacho kimebeba unwani Albayinat, kikiwa kina idadi ya mashekhe, ikiwa na mimi ndugu yako Salim Qahtani pamoja na shekhe wangu Sheikh Ali Nasr na shekhe wangu Sheikh Ali Ibn Zubair. Kipindi hichi kinafanya istimbati za ndani na kutoa baadhi ya kunuzul maknun zile za ndani kabisa kuweza kufaidika na aya za Qur'ani na sura za Qur'ani, hasa katika kipindi chetu cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo tukiwa taka tuanzie kwenye kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah alipowaadaba almu'minin, alipowafunza waumini adabu ya kuchagua alfadh, kuchagua maneno, mtu asiwe neno anazungumza lolote. Pale Allah aliposema ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, ambayo hii ni aya ya 104 katika sura al-Baqara. Na wanasema ulama kwamba hii ndio ya ayyuhalladhina amanu ya mwanzo ambayo ina katika taratibu ya mashaf katika sura al-Baqara, ndio ambayo Mwenyezi Mungu la mwanzo kabisa nidaa yake anawafunza namna ya kuongea. Na achia mikrofoni hii ni mzungumze na shekhe wangu Sheikh Ali Zubair kuweza kufanya mudakhala mfupi katika hii ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina. Jazakallah, tafadhali Sheikh.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Yani katika mafunzo ambayo tunayapata Allah jinsi anavyotupenda, kuna maneno mwanadamu asili yake yamezoeleka ni mazuri, lakini ikishakuwa kuna watu wanayatumia kwa namna mbaya, basi sehemu hii Allah anaingilia anatukataza. Sasa hebu angalia hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini, la taqulu ra'ina. Ra'ina na undhurna maana yake ni moja, lakini ilivyokuwa neno ra'ina kwa Mayahudi lina maana mbaya, na sisi tukitumia itakuwa tumewaiga wale. Na kama ilivyokuja katika hadithi kwamba wasifatu ya hawa latattabi'unna sanana man kana qablakum, basi imekuja kwenye aya Allah naye akatukataza, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu undhurna, wasemeni neno undhurna. Sasa hiki ni kitu, ni kipengele cha msingi sana cha kuzingatia. Pia nawasihi mashekhe wakati wakiwa kwenye mimbari wasitumie maneno ambayo lau kama akitumia ataonekana ushekhe muhuni, kwa kuangalia tu kwamba kuna vijana akizungumza wataipata vizuri, kwa sababu watu wanaojua mawaidha sana ni watu makamu ambao wana umri na watu wenye ilmu. Mtu mzima ukisema maneno yakiwa yako sawa anayasapoti, lakini kijana habagui maneno yale, maneno ya ujana ndo anaona ndiyo. Ushasikia bwana, mtu kutumia we kata k sijui fanya hivi, inakuwa si nzuri. Na epuka maneno ambayo sio uzungumze. Na hapa nakumbuka nilivyokuwa natoa sherehe, faliyatabawa maq'adahu minan nar. Daktari akaniambia hili neno ni kali, lakini taja kwa makalio. Ushasikia nao ni kanuni, kasema kweli makalio. Maana ukisema hivyo unaonekana kwamba oh, Sheikh umekwenda mbali sana. Naye Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sisi waumini tuko makituko kwenye ulinzi wa Allah. Angalia Mtume anasemewa neno ambalo kwao lina maana mbaya. Sitaki kusema kwamba eti raina ilikuwa nini, lakini wanasema katika tafsiri yake Kiyahudi raina kwamba ewe mjinga wetu au mpumbavu wetu.
Mjinga ndio.
Sasa kwa kuwa Allah ndio anayejua siri alivyo, akawaambia Waislamu wasiseme hivyo. Pia tunapata tusiige Mayahudi, sababu ni watu wabaya sana. Lakini ulimwengu umeharibika, umekuwa maendeleo ni kumwiga Myahudi, ambayo hii ni hasara kubwa sana ambayo tunaipata katika wakati wa leo, na mambo yetu yanaharibika kwa sababu ya kuiga, wakati Qur'ani iko salama. Na leo kama ingeigwa Qur'ani, basi vijana wa Kiislamu wangekuwa wako vizuri sana. Nafikiri katika hili tuangalie, ndio maana utakuta tumekatazwa riba, sijui kula haramu na mambo hayo yote. Mayahudi ni kazi yao, hawajali, au kujiona kwamba katika dunia yuko uhuru wa kufanya mambo anayotaka, au kumfanya mwanamume akawa baradhuli na mwanamke naye akawa baradhuli. Hivi ni vitu ambavyo ni viovu sana.
Naam.
Ndio maana tukakatazwa mpaka namna ya kuongea, uwe na ulimi mzuri mali ambao wapendeza wasikizi, kuwavuta walio mbali kufuata maongezi.
Allah.
Sio mchezo.
Na nafikiri shekhe, tukiingilia hapo pia kwenye hilo jambo, unajua hiyo athari ya lafdhi au mazungumzo au neno katika lugha likiwa lina tafsiri mbaya, kwa sababu walivyokuwa wanasema Waislamu ile neno raina, kwa maana arina samaka, tusikilize vizuri. Unaona, ilikuwa ni neno zuri, lakini kwa vile ilikuwa inapa mianya maadui kutumia neno hilo vibaya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwao lilikuwa ni neno baya, walikuwa wakimfanyia mzihaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtukana Mtume kwa neno hilo hilo. Lakini sasa hilo inakuja kwenye ile, nakumbuka kule wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi walivyokuwa mushrikun wa idha jauka hayauka bima lam yuhayyika bihi Allah, walikuwa wakitumia neno lile assalamu alaikum, lakini wakilikata wakisema assam alaika.
Sawa sawa.
La yambi alsinati.
Makusudi kabisa wanafanya kupindisha neno ili kumtusi mtu na kumdharau mtu na kumvunjia heshima mtu. Kwa hiyo tunapata shekhe kitu ambacho Shekhe Ali amekitafsiri, amekielezea vizuri hapa, adabu ya kuongea, kwamba Uislamu unatufundisha hata haya matamshi tunayotamka yakiwa yanaelekea kwenye mwelekeo wa tafsiri mbaya tusiyatumie.
Mashallah, mimi nilikuwa najiuliza yani kulikuwa na hekima gani ya ayyuhalladhina amanu ya mwanzo iguse kwenye adabu alhadithi au adabu alkalam, yani ya ayyuhalladhina amanu ya mwanzo
Ya mwanzo katika mtiririko wa Qur'ani.
kulikuwa kuna hekima gani? Sababu ayyuhalladhina amanu ikija na inabeba mzigo mkubwa. Sasa huu mzigo ni mkubwa, lakini mbona kuna mizigo mikubwa zaidi haikutangulizwa? Imeanza tu adabu alhadithi kuchagua malafudhi na nini, lakini sasa kutokana na Sheikh alivyokuwa amesherehesha katika mudakhala wake, nimepata picha kwamba kwa sababu tunazungumzia tabia mbaya za Mayahudi ambazo kwa ndio mtiririko mkubwa, mojawapo ilikuwa wakitumia maneno ya matusi kumtukana Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, waumini ndio wakaambiwa la taqulu ra'ina wa qulu.
La ilaha qul undhurna.
Takriban nimepata moja katika faida kubwa sana, kwa sababu Sura al-Baqara ukiangalia
Alafu ulama, unapomtukana mtume hakuna toba,
Sabu nabii sallallahu
lakini ukimtukana Allah yuko hai, aweza kukusamehe. Sasa umemtukana mtume sasa hivi atakiwa kusamehe nani? Mpaka ukakutana na mtume akusamehe.
Allah
alaihi wasallam.
Sasa ilikuwa kumtukana mtume ni jambo zito sana. Wacha kumtukana, kumuita katika ambayo si adabu.
an tahbata amalukum wa antum la tashurun.
Antum
Na hii ni kweli, inaingia kwenye kufuru, kama matendo yako yote batili.
Au watu leo sasa hivi katika kitu ambacho wamekikosa kujua adabu ya mwanachuoni. Mtu ana, mimi kitu hiki mimi sikipendi kwa kifupi, na nadhani na nyinyi hamkipendi. Njia za kuweza kumpata shekhe ziko, wapita njiani hivi kwa sababu ile shekhe akuita kama mtu mjinga hivi, Wakati jambo lile wamekatazwa wale mabedui na wanafiki, innal ladhina yunadunaka min warai alhujurat aktharuhum la yaqilun.
min warai alhujurat aktharuhum la yaqilun.
Wale wanakuita nje ya nyumba Muhammad, mtu mkubwa bwana, atakiwa ikiwe thamani yake,
Kweli.
Kweli kweli.
au sivyo bwana? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni akramu nasi wa adhamuhum wa ashaddu ihtiraman.
Sawa. Sawa.
Sasa ilivyokuwa wao mtu kana Mtume, waumini waambia usifanye vitu vya namna hiyo.
Sawa.
Sawa sawa.
Naam.
Na vile vile katika aya ambayo imekuja kuzungumza inaonyesha Mayahudi namna gani walivyokuwa wanavyoichukia Qur'an, wanavyochukia wahi. Ma yawaddu alladhina kafaru min alkitab wala almushrikin an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Na ukiangalia kwamba ni wahi kweli, sababu aya zinazofuata manansakh min aya. Kuna alaka kubwa sana wanavyochukia Qur'ani, na hii ni moja katika baadhi ya tabia zao mbaya. Vitabu ambavyo ni vingine samawi wanavikataa na kuvipiga vita, mojawapo ni na hasa pia katika baadhi ya aibu zao ni kitabu gani hichi, mara kuna aya nyingine zimefutwa, mara hivi mara kadha. Ndio Allah akatoa jawabu katika hii aya ambayo tunaisoma kwenye aya ya 106 takriban. Na vile vile katika mambo ya hasadi yametajwa kwenye Qur'ani moja kwa moja, hasada min indi anfusihim ni moja katika baadhi ya tabia ambazo, lakini ile hubu tafakhur, kujifakharisha kwamba sisi ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu na kwamba sisi ni bora zaidi kuliko manasara, hivyo hii ni moja katika baadhi ya aya ambazo
Mpaka wakasema wao ni watoto, nahnu abnaullahi wa
Ahibao.
wahibao.
ahibbauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni wapenzi wake.
Naam.
Lakini falima Allah ameambia sasa, kama nyinyi ni wapenzi, mbona Allah amewafanya hivi hivi vile, yani
Bali katika sura al-Baqara hapo Mwenyezi Mungu anaambia kwamba fatamanna al-maut in kuntum sadiqin.
Mm.
Na mpaka imekuja katika baadhi ya ulama wanasema kwamba imekuja riwaya katika hadithi ya Mtume Mwenyezi Mungu, lau kama wangetamani basi mate yao yangeweza kuwapalia wakafa, wangetamani tu.
na pia ile fatamannau almauta, al-amru litajiz,
Naam.
ay walan yatamannauhu, kwa sababu wapenda kuishi.
Wala yatamani.
Mm.
Latajidannahu ashadda an-nas ala
Ahrasa an-nas ala hayati.
Ahrasa an-nas.
Mm.
ahrasa an-nas ala hayat.
Mm.
Sasa kama nyinyi sio ni wapenzi wa Allah, haya tamanini kufa, ni kwamba hawezi wakatamani.
Mm. Sasa
Kwa ujumla ina ndani ya hii sura tunaona kwamba Mayahudi, Manasara na Mushrik al-Arab kuna kitu wameafikiana. Waqalu ittakhadha Allahu walada. Mushrik al-Arab wanasema kwamba malaika banatullah, na Mayahudi wanasema kwamba Uzair ibn Allah, Manasara wanasema Isa ibn Allah.
banatullah Alyahud Uzair ibn Allah, Isa ibn Allah.
Wanasema hii haya makundi haya yote kuna kitu ambacho wameafikiana katika nukta hii ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana, na ni moja katika baadhi ya tabia mbaya ambazo zimetajwa katika tabia za Mayahudi na Manasara na mushrikul Arab.
Mm. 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 Mm.
Tuchukue mapumziko mafupi turudi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika kipindi Albayinat, na tuchukue mapumziko mafupi kisha turudi. Kuwa pamoja nasi, tutarudi baada ya muda mchache. Shukran.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Na tupo katika kutaja namudhaji nzuri sasa ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Namudhaji nzuri ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya kuzungumza tabia mbalimbali mbaya za Mayahudi. Na hii namudhaji ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji kama vile mtume wa Mwenyezi Mungu aige ule sira au na ile hali aliyokuwa nayo Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabiullah Adam alipewa mtihani katika ukhalifa wake, Akala mti ambao alikatazwa na Allah Subhanahu. Mayahudi nao walipewa mitihani mbalimbali wakashindwa. Moja wapo ni mtihani wa kuweza kupewa maamrisho mbalimbali wakashindwa, na neema mbalimbali wakazitumia vibaya. Lakini Nabiullahi Ibrahim alipewa mtihani fa atammahun, wa Ibrahim alladhi waffa. Bimaana mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na masahabi zako, igeni utawala na igeni ukhalifa wa ardhi alivyokuwa Nabiullahi Ibrahim. Ndio tunasoma hizi aya zetu katika siku yetu ya leo baada ya mapumziko mafupi. Naomba shekhe wangu Sheikh Ali, hizi aya ambazo tunazisoma leo kuanzia kwenye aya ya 100 na kumi na ngapi, kwenye 124 takriban, kuanza kisa cha Nabiullah Ibrahim kuhusu namna gani alivyokuwa mwema. Na tumesema kwamba juzuu ukiangalia yote hii yazungumzia kuhusu masala ya utawala, pamoja na mambo mengine ambayo yameingia, lakini ni kuzungumzia visa kuhusu utawala wa aina tatu.
Cha kwanza nataka niseme hasa kwa Nabii Ibrahim, na faida pia tunaipata jamii kwamba ukimwona mtu yoyote amekuwa mtawala, ujue ana maandalizi kutoka kwa Allah, na akisimama utawala, hata kama wamuona mbaya, ujue pale kuna siri kubwa sana, kwa sababu Allah angetaka asingekuwa mtawala. Na hii inafanana na sura nyingine, manake inafanya munasaba. Unasikia, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Yeye ndo anayemiliki falme zote, anampa ufalme anayemtaka, anamuinua anayemtaka, anamuondoa anayemtaka, na yeye juu ya kila kitu mweza. Sasa Ibrahim alayhi salam yeye ni mtume, halafu ni kiongozi wa umma. Ndio maana akaambiwa kwamba sisi wa idhibtala Ibrahim Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahu, alimuonja Allah kwa mambo chungu mzima, maneno kuhusu kupambana na watu, pia ni maneno kupeleka akida, na akawa ana msimamo.
Kuchinja mwanawe
Yale ni maandalizi. Akamwambia inni jailuka linnasi imaman, mimi wewe nitakufanya kwa watu ni kiongozi. Kwa hiyo kiongozi wote kwanza pia lazima apate majaribio, lazima umsome CV zake na nini, ana uvumilivu kiasi gani, halafu ndio anachaguliwa. Kwa hiyo pale hapa tunajifundisha kwamba katika utawala, na huu tunaosema kwa Nabii Ibrahim ni utawala bora, kwa sababu ni utawala wa kidini, nao watakiwa uigwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa amuige Nabii Ibrahimu katika nyanja nyingi sana, mpaka sehemu pia ya kusimama imamu Maka, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, chukueni pale mahala alipokuwa akisimama Ibrahimu akijenga Alkaba, kwa ile ndio sehemu ya imamu, kwamba ni sehemu atasimamia. Sasa ni vitu ambavyo ni vya msingi,
na mudakhala mzuri hapo kidogo katika hiyo aya ambayo umeanzia nayo, qul allahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha. Wanasema ulama rahmatullah alayhi, tu'ti na tu'ti. Kusema tu'ti manake umepewa, lakini sio hauna special yoyote, Mwenyezi Mungu amekupa tu, na inawezekana ukanyang'anywa.
ni hikmatin ya alamu,
Lakini ukiambiwa kwamba ni tu'ti, yani Mwenyezi Mungu kama mfano anasema inna a'tainaka,
A'tainak kauthar.
ni kitu bora hicho
wanasema hii ni al-khususiyya wal milkiya. Yani unapozungumzia hata Mtume wa Mwenyezi Mungu alipoambia laqad atainaka saba, atainaka sio atainaka. Kusema atainaka tumekupa, lakini hakina khususia, yani kwamba hii ni hasa tu special kwako au ni milki yako. Lakini inapokuwa imeingia ata, inakuwa kile kitu kama umepewa ni miliki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ufalme na utawala alipoutaja kwamba sio miliki yako, akasema tuti na sio tuti, ili mradi kwamba iweze kuingia katika sehemu.
Sio tote.
Naam, Sheikh Ali.
Naam. Ibtala Ibrahima rabbuhu
Naam.
bikalimati.
Kalimat.
bikalimatin.
Fa atammahunna.
Faatammahunna. Kuna nukta nyingine hapa. Haya maneno anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
anamwambia Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, waambie hao ambao wanadai kwamba wao babu yao ni Ibrahim,
Ndio.
alafu pamoja na hivyo wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafati amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati huyo babu yao ambaye ndio Ibrahim hakuwa kama wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa hukumu, kalimati hapa ni zile amri, ahkam mbalimbali, faatammahunna, alikamilisha na kufata kama alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye inni ja'iluka linnasi imama, mimi nakufanya wewe kwa watu kuwa ni kudwa, kiongozi ambaye ni kiigizo chema.
Ndio.
Unaona, na hapa tunarudi tena kule mwanzo ambao tulikuwa, kiongozi lazima awe kudwa, kwa sababu hakuweza kupata hiki cheo inni ja'iluka linasi imama isipokuwa baada ya kuwa kwamba ametekeleza amri za Mwenyezi Mungu, baada ya kupita mtihani huu. Je, atafuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa kuna haja kubwa ya kufahamu kwamba kufuata amri za Allah ni sifa kubwa kwa kiongozi. Moja ya sifa kubwa ni sifa kubwa, tuseme sifa namba moja ya kiongozi kuwa ni mtu ambaye anafuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inni ja'iluka linnasi imaman. Umeelewa? Kwa hiyo nukta hapa ni kwamba hawa makafiri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia mtume wake waambie wakumbuke Mwenyezi Mungu alivyompa mtihani Ibrahim kwa kumpa amri, hukumu mbalimbali azifuate Ibrahim, akazifuata kikamilifu. Wao ambao wanadai kwamba huyu ni babu yao na wanadai kwamba wanafuata mila zake, kwa nini wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini hawafuati amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini hawaepukani na makatazo yale aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inni ja'iluka linnasi imaman fi mab'ad.
Inni ja'iluka linnasi imama.
Naam.
Naam, kipindi kimeisha, labda tukutane inshallah kwa Mwenyezi Mungu kwenye kipindi kitakachofuata biidhnillah taala. Ndugu yangu mtazamaji, wakati ni ukuta, tumefikia mwisho wa kipindi chetu, lakini biidhnillah taala ndiyo tumemaliza juzuu yetu hii ya kutoa namudhaji nzuri ya tawala zilizopita, tawala tatu, tawala ya Adam alayhi salatu wassalam na tawala ya Bani Israil na kutajwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na hapa itakuwa ndio tumefikia sehemu kubwa, na maeneo yote ambayo tumeweza kuyaangalia na kuyaangazia inaonekana kwamba ni maeneo yameingia kama vile tabia zao, lakini sura hii juzuu nzima imekuja kuzungumzia tawala za aina tatu, ambayo ni tawala bora ni ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.